Waligani ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Musa Bigambo TV, umekuwa na mimi katika vipindi vyote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini leo pia ninataka nikuletee kipindi kingine ambacho kinafunza jamii yetu kutokana na situation nzima ambazo za maisha ya halisi ambayo tunayaishi kila siku katika jamii zetu. Kwa hivyo leo endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki kingine cha simulizi inayomuhusu mwanadada mmoja anaitwa Asha katika kijiji cha Mbwanilo. Kwa hivyo wewe endelea kuwa na mimi tu, naamini hautajutia. Asha ni mwanadada ambaye alizaliwa mwaka 1987 katika kijiji cha Mbwinilo na alikuwa akiishi na bibi yake. Tunasema alikuwa akiishi na bibi yake kizaa mama yake. Kwa hivyo Asha alizaliwa na mama yake aliyekuwa akiitwa Mwajuma, lakini mama yake alipoteza maisha pindi tu bado Asha yuko mdogo, na baba yake baadaye kufariki akiwa kazi zake za bandarini jijini Dar es Salaam. Lakini Asha kwa kipindi hicho alikuwa akiishi kwa bibi yake katika kijiji cha Mbwinilo. Kwa hivyo tunaona maisha ya Asha, alipitia changamoto nyingi sana mpaka kukua, lakini tunaona situation nzima ambazo alizipitia Asha katika malezi, alipoishi na jamii yake mpaka kufikia miaka 35 ya uhai wake, ambayo tunaona yatakuwa ni funzo kubwa katika jamii. Endelea kuwa na mimi katika chaneli hii ya Musa Bigambo kufuatilia simulizi hii. Asha alilelewa katika makuzi mbalimbali ya hekima na busara. Alizaliwa pale katika kijiji kile kama mwanadada ambaye alikuwa ni mwanabidii sana katika masuala ya kufanya kazi, heshima kwa watu. Tunaona alipendwa na jamii nzima kwa ujumla. Kwa hivyo Asha alionekana kama ni dada ambao ni mweledi sana katika mambo ya kijamii na katika masuala ya kushirikiana. Alilelewa na bibi yake vizuri, na bibi yake alijitahidi kuhakikisha kwamba anamlea katika maisha ambayo ni bora zaidi, ili na yeye aje awasaidie wenzake au wazazi wake ambao ni ndugu zake, kutokana na kwamba wazazi wake walipoteza maisha angali tu ye bado yuko mdogo. Asha alianza shule ya primary ambayo ni msingi katika kijiji cha Mbwinilo. Alianza shule hiyo kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba alipomaliza, na kuendelea na elimu ya kidato cha kwanza ambacho Mungu alimsaidia alifaulu. Kwa hivyo alienda katika shule ya sekondari ya Singeli iliyoko kijiji cha Mbwinilo. Alisoma elimu yake kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Katika matatizo yote aliyokuwa akipitia, kutokuwa na pesa nyumbani, umaskini, akitoka shule anaenda kulima, anafanyeje? Kwa hivyo alimwomba Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wa siku tunaona Mwenyezi Mungu alimjalia na baadaye alihitimu masomo yake ya kidato cha nne. Matokeo ya kidato cha nne kwa Asha yalikuwa mazuri sana. Alipata Division 1 na kijiji kizima kilimpongeza na kushangaa sana kwamba binti huyu ambaye alikuwa akilemewa na kazi nyingi sana na hali aliyokuwa akiishi leo amefaulu. Kwa hivyo walishangaa sana. Asha matokeo yalipokuja alifaulu kwa ufaulu wa Division 1, lakini pia alichaguliwa katika elimu ya kidato cha tano na cha sita katika shule ya Uhuru. Katika shule ya Uhuru ambapo tena tunaona kabisa alianzisha maisha yake mapya jijini Morogoro. Alienda pale na kusoma masomo yake ya kidato cha tano na kidato cha sita kwa mchepuo wa HKL. Kwa hivyo alisoma masomo yake vizuri na kumaliza masomo yake vema, na hatimaye Mwenyezi Mungu alimsaidia na kufaulu kwa ufaulu wa Division 2 ambaye alipata na kumaliza vema masomo yake ya advanced level. Kwa hivyo tunaona Mwenyezi Mungu aliendelea kumlinda na kumbariki Asha. Kwa hivyo tukaona kwamba yeye ndiye aliyekuwa taa sana katika jamii yake au katika vijiji vyake au katika kijiji chake alichotoka kule. Watu walimuona kama ni role models wa vijana wengine kutokana na ufaulu aliokuwa akifaulu. Asha alipata bahati ya kujiunga na elimu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, UDSM, mwaka 2005. Kwa hivyo alienda pale UDSM kwa kusoma masomo yake ya shahada ya Kiswahili. Asha alipitia changamoto nyingi sana mpaka kufikia chuo kikuu. Tunaona alipambana kwa bidii na baadaye kumaliza elimu yake ya chuo kikuu vizuri, na alifaulu faulu nzuri sana kwa kupata GPA nzuri sana. Alipotoka hapo, aliona sasa ni bora aanze na yeye kujitegemea katika maisha na kutafuta mwenza wake ambao wanaweza wakaishi naye vizuri ili aweze kurekebisha maisha yake. Asha alimpata kijana mmoja aliyekuwa akisoma chuo cha TIA kilichopo jijini Dar es Salaam, na walianza mahusiano yao vizuri kabisa na kukubaliana kwamba watakuja waijenge familia yao. Lakini Asha tunaona maisha yalienda, lakini baadaye tunaona kijana huyo kumbe hakumpenda kwa dhati, kumbe alikuwa akitaka tu kumchezea. Lakini pia kijana huyo kwa bahati mbaya alikuwa ni mwathirika wa ukimwi, yani VVU. Ilipofika mwaka 2008, Asha walienda kupima kwa ajili ya kujua afya zao, lakini Asha alipoenda kupima na mpenzi wake huyo ambaye alikuwa akiitwa Juma, lakini walipopima na kukuta tayari amemwambukiza gonjwa la ukimwi ambao ni VVU. Asha alipopata habari kutoka kwa daktari kwamba ameambukizwa VVU, Asha tunaona alipata mfadhaiko wa moyo sana. Hakuamini, alibaki analia sana, lakini baadaye aliona kama ndoto zake amezifuta kabisa na kwamba hataendelea mbele. Asha alirudi kwa mpenzi wake na kumlilia sana na kumpigia magoti na kumwambia, Juma, kwa nini umeniambukiza gonjwa hili na kwa nini usingeniambia kama kweli wewe ni mwathirika na mimi nisingepoteza muda kwako? Lakini leo hii mimi nilipotoka, baba yangu mama yangu walifariki nikiwa mdogo sana, lakini nimesoma kwa bidii, bibi yangu amenisomesha kwa bidii sana, kwa nguvu zote, ameuza nguo, ameuza vyakula vyote mashambani ili mimi nipate elimu. Leo hii nimefika chuo kikuu, nimemaliza, ndio nakuja kunipatia kweli gonjwa hili la ukimwi. Kwa nini usingeniambia? Lakini Juma hakujali, aliendelea kumgombeza na kumwambia kwamba wewe ndiye uliyeleta ugonjwa huu. Asha alilia sana na kujuta. Alirudi nyumbani na kwenda katika kaburi la baba yake na mama yake na kulia sana. Pia wakiwa na bibi yake, bibi yake naye alilia sana na kusema, mwanangu, kwa nini? Kwa nini imetokea hivyo? Kwa nini umeenda huko umebadilika? Kwa nini? Kwa nini imekuwa hivyo? Bibi aliendelea kumlaumu sana na kulia, lakini na kumshauri na kumwambia, mwanangu, usilie kwa sababu maji yakimwagika hayazoleki. Asha aliendelea kulia sana kila siku, akadhoofika, akiwa na mwenye mawazo, akiwa amekaa, akatengwa na kila mtu. Taarifa nzima zikapokelewa kijijini kwamba Asha tayari ameshaambukizwa gonjwa la ukimwi. Asha aliishi kwa miaka kadhaa akiwa akipata changamoto hiyo, ana furaha. Lakini baadaye bibi yake tena akaja akafariki, akamwachia wajukuu wake ambao walikuwa nao pale. Asha ndo akazidi kupata mzigo mkubwa sana. Lakini baadaye ilipopita miaka mingi sana, Asha tunaona akawa na mfadhaiko mkubwa sana wa moyo, lakini tunaona akawa anataka kama kuchanganyikiwa, akili ikawa kama haifanyi kazi vizuri, yani ameshapoteza thamani ya maisha.
Alikuwa akilia sana, alikuwa akihurumiwa sana na watu, alikuwa akitembea na kunyoshewa mikono na kusema kwamba huyu alisomeshwa ameshindwa kufanya kilichokumpeleka chuoni, ameenda huko ameambulia ugonjwa. Kama kawaida tunavyojua siku zote katika jamii watu wengi wanatusubiria tupate matatizo ili watucheke, ili waone kwamba hapo ndo tutakuwa tumepoteza mwanga wa maisha yetu. Lakini Ana alichokuja kukosea sana katika maisha yake, alikata tamaa. Na baadaye tunaona siku moja ilipokuwa ni usiku, Asha aliandika barua kwa wadogo zake, yani watoto wa yule bibi aliyefariki, na kuambia, niliwapenda sana na nilitamani sana niwe nanyi katika maisha yote, lakini ninasema muda umenitupa mkono. Ninasikitika sana kuchukua uamuzi huu wa kwenda kujiua, lakini ninasema basi ngoja niende. Wadogo zangu mbaki salama katika dunia hii, lakini ninawaachia neno moja kwamba kuweni makini sana na wanaume wa dunia hii. Asha akarudia kwa kusema, kuweni makini sana na wanaume wa dunia hii, la sivyo tutaisha ulimwenguni. Tafsiri hiyo Asha aliyoitoa ilikuwa ni yake, lakini inaendelea kufuatiliwa sana katika vizazi vyote ambavyo vinaendelea kuja na kujua kwamba kwa nini Asha aliandika hivyo. Asha alitoka hapo na kwenda kuchukua kamba na kwenda kujining'iniza kwenye mti na kujinyonga. Watu walipoamka asubuhi kwenda kuchota maji, walimkuta Asha tayari ameshakata roho. Ilikuwa ni msiba mkubwa sana sana. Familia ilibaki na watoto tu, familia ilibaki inaenda, lakini haina wasimamizi. Ndio maana tunasema ama kweli hasira hasara. Hebu jamani, tusichukue hasira tunapopata changamoto kama hizi. Tujaribu kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kukabiliana na changamoto, lakini sio kujiua. Hasa angalia, Asha alijiua kwa sababu aliambukizwa gonjwa la ukimwi. Hii ni episode ya kwanza iliyosimuliwa na Musa Bigambo. Naomba uendelee kuwa na mimi katika episode ya pili inayomhusu Asha au historia ya Asha sehemu ya pili. Yote nitakuletea siku ya Alhamis. Endelea kuwa na mimi, na unapoingia katika YouTube channel yangu usisahau kuviews, kulike na kusubscribe, na hapo tutakuwa tunaenda sawa. Naombeni tuendelee kusapotiana katika channel yangu, naamini kila kitu kitaenda sawa. Musa Bigambo tupo kwa ajili yako kukupa burudani zote ewe Mtanzania. Naomba niwatakie usiku mwema na tuwe na shughuli njema. Asanteni sana.